Sifa ya mke sio sifa ya mwanamke. Sifa ya mke kubwa ni ustahimilivu. Mengi yatatokea katika maisha, mpendane, mvumiliane na mwishi vizuri. Wajibu wa pili ni kuwalea watoto ambao Mwenyezi Mungu atawajalia. Lazima muwajibike na watoto wenu. Kila mzazi ni mlezi, lakini sio kila mlezi ni mzazi. Lakini siku hizi utaona kwamba kuna wengine wanajitahidi kuwa wazazi, lakini hawataki kuwalea watoto, wanapeleka kwa bibi, wanapeleka kwa nani. Kila mzazi anatakiwa amlee mtoto, ni wajibu tuliopewa na Mungu katika ndoa. Ya mwisho, malezi yako katika hatua tofauti. Sasa tunapozungumzia sisi ni kuwalea watoto wetu, ninaomba sana wazazi tusiwaogope watoto wetu katika kuwapa maadili ya maisha, kwa sababu tutaharibikiwa. Ukimwogopa mtoto wako kuto kumpa maadili mazuri, mtoto anavyokuwa anakutana na wenzake, asipopata kitu kizuri toka kwa wazazi, atakachojifunza kutokana na watu wengine atakaokutana nao, ataona ni kitu sahihi, atakuwa nacho. Kwa usemi wa jambo hili tunasema pasipo ndicho kisicho ndicho. Kama humpi kitu sahihi, atakachokipata ndio atakachokuwa nacho, ataendelea kukuwa nacho. Naomba Rumisha, tumekukabidhi binti yetu, sponsor huyu ndio mume wako, muishi kama Mwenyezi Mungu alivyowajalia. Msifu Yesu Kristo.
MC Kato Kisha Bay.